TBC.
Tuelekee visiwani Zanzibar, tuangalie swala la uhalifu ambapo jeshi la polisi Zanzibar linawashikilia watu wawili kwa tuhuma ya kuwatukana viongozi wakuu wa serikali ya Zanzibar na kusambaza maneno yenye vitisho katika mitandao ya kijamii kwa kutumia simu za mikononi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, naibu mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai Zanzibar, Salum Msangi, amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Saidi Ali Abdalla na Hussein Mageni Hussein, na kwamba kukamatwa kwao kumetokana na uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi.
Uchunguzi tuliokuwa tunaendelea hadi sasa tumeshakamata watu wawili. Mmoja anaitwa Saidi Ali Abdalla, ana miaka 26, yeye ni mkazi wa Kiwani, Pemba, na elimu yake amesoma mpaka darasa la 3 huko katika skuli ya Kiwani. Huyu yeye alitoa maneno ya uchochezi dhidi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na pia kwa makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na watendaji wa jeshi la polisi, na hatimaye kusambaza vitisho hivyo kwenye mitandao ya kijamii.
Ametoa onyo kali kwa wanasiasa wanaotumia majukwaa ya siasa kuwatukana na kuwakashifu viongozi mbalimbali, na kusema kuwa kiongozi wa kisiasa atakayebainika kufanya hivyo, sheria kali zitachukuliwa dhidi yake.